Praise God, amen.
Mungu asifiwe, amina.
So I want to also thank the pastor of this convention.
Nataka pia kumshukuru mchungaji wa huu mkutano.
First and foremost, Pastor Gabriel Urio.
Kwanza kabisa Mchungaji Gabriel Urio,
The Urio,
ndugu Urio.
I wish I could speak in Swahili
Ninatamani kusema kwa Kiswahili
because I don't have enough words in English language. I'm not a good Englishman.
kwa sababu sina maneno ya kutosha kwa lugha ya Kiingereza,
But honestly, I think you are a real brother.
lakini ninawazia kabisa wewe ni ndugu sahihi na kufurahia.
We really appreciate you. May God bless you and bless your ministry and bless your church.
Mungu akubariki, abariki huduma yako, abariki kanisa lako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You are a true friend to Brother Ben,
Wewe ni rafiki wa kweli wa ndugu Ben.
a true friend to the two witnesses of another Ephesians.
Wewe ni shahidi wa kweli wa Efeso nyingine.
May God give you an Ephesian ministry
Mungu akupe huduma ya Efeso kwa ajili ya wakati huu.
for this decision. May He crown your ministry. May He crown your ministry with dynamics, with power, with the Holy Ghost.
Hebu na aitie taji huduma yako akiwa na nguvu na nguvu na uwezo na Roho Mtakatifu.
That when you stand to speak, speaking spoken words will flow from your mouth, and you shall bless your people.
Na utakapoanza kunena, unene neno lilonenwa itoke katika kinywa chako na ibariki watu wako, na Mungu akuinue
God shall lift you up and raise you up in East Africa as a sign that the rapture is here.
na uwe hapa Afrika Mashariki kama ishara kwamba unyakuo uko hapa.
I spoke those blessings from my heart,
Ninanena haya maneno kutoka moyoni mwangu,
and the Holy Ghost will take note of what I just said.
na Roho Mtakatifu atachukua kumbukumbu ya maneno kama ninavyosema.
So after these meetings, watch Brother Gabriel's ministry.
Na tazameni huduma ya ndugu Gabriel.
After these meetings, watch Brother Gabriel's ministry.
Baada ya mikutano hii, tazameni huduma ya ndugu Gabriel.
After these meetings, watch Brother Gabriel's ministry.
Baada ya mikutano hii, tazameni huduma ya ndugu Gabriel.
Not just Brother Gabriel's ministry, all you pastors that took this decision
Ninyi wachungaji wote ambao mmechukua uamuzi huu, baada ya mkutano huu, huduma zenu zitakuwa juu, zitakuwa juu na juu na juu.
after this convention, your ministry is going to get higher and higher and higher and higher. So says the Lord.
Hivi asema Bwana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's from my heart,
Hii ni kutoka moyoni mwangu,
the depth of my soul.
kutoka katika kilindi cha nafsi yangu.
Be seated.
Mnaweza kuketi.
Oh. It shall surely come to pass.
Imesema hivyo na itatimia.
We are in a new season.
Tuko katika majira mapya.
Make no mistake about the matter.
Usikosee kuhusu jambo hili.
A new season has been declared.
Majira mapya yametangazwa.
No demon in hell can stop this season.
Hakuna pepo kuzimu anaweza kuzuia majira haya.
Because this is bright season.
Haya ni majira ya bibi harusi, sio kwa ajili ya washirika wa kanisa, sio kwa wale wanaocheza michezo ya kanisa,
It's not for church members. Not for those playing church. Those playing church politics.
wale ambao wanafanya mambo ya siasa.
This is bright season.
Haya ni majira ya bibi harusi, majira yako ya madhihirisho.
Your season of manifestation. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Maybe seated.
Mnaweza keti.
Amen.
Amen.
You know, I went to Chile
Unajua, nienda Chile
about say 2 years back.
miaka miwili iliyopita,
And then God gave us a mighty revival there.
Mungu akatupatia uamsho mkubwa kule.
So I happened to meet a young man.
Nikakutana na kijana mdogo anaitwa ndugu Joshua.
It's called Brother Joshua. So meetings like this.
Tulikutana na namna hii,
And the Holy Spirit poured out.
Roho Mtakatifu akamiminika,
And after the meetings, what I just did now,
na baada ya mikutano, ambacho nimeona sasa,
I did it back there in Chile.
ambacho nimekifanya hapa nilikifanya kule.
And so we left.
Kwa hiyo tukaondoka, mikutano ilikuwa imekwisha.
The meetings were over. So he asked that I go and speak at least once in his church. He asked that I go and speak at least once in his church.
Kwa hiyo aliniomba kwamba niende nikanene hata mara moja kanisani kwake.
So I went there and I spoke.
Nikaenda pale na kunena.
So he said while the service was going on,
Kwa akasema wakati ibada inaendelea,
he felt literally
alijisikia hakika
that something was coming out of the ministry
kwamba kitu fulani kile kinatoka kwenye huduma kwenda rohoni mwake.
into his spirit. Since we left Chile, Brother Joshua has had such an anointing.
Tulipoondoka Chile, ndugu Joshua alikuwa na upako,
He preaches his message and sends them to me.
alituma jumbe zake na akanitumia, alihubiri jumbe zake akanitumia,
He preaches in Spanish.
akahubiri kwa Kispanish, kwa Kihispania.
You can feel the fire
Unaweza kuhisi moto
And the things that God is doing in his ministry today,
Na mambo ambayo Mungu anafanya katika huduma yake leo bado ninashangaa.
I'm still amazed. So what I'm telling you, I am not playing with words.
Kwa ninachowaambia, sichezi na maneno.
I meant what I said.
Ninamaanisha ninachokisema kwamba baada ya mikutano hii,
That after these meetings, these ministers here, but the Euros ministry, watch their ministry.
hawa wahudumu walioko hapa, baada ya mikutano hii, tazameni huduma zao.
God is doing something.
Mungu anafanya kitu fulani.
There's a change of season.
Kuna mabadiliko ya majira.
Praise God, amen.
Mungu asifiwe, amina.
May be seated.
Mnaweza kuketi.
And I want to appreciate his precious wife,
Nataka kumshukuru mke wake wa thamani,
Sister Julia, we love you.
Dada Yulia, tunakupenda.
You see that.
Mnaweza kuketi.
The Bible says sometimes you don't know
Ndugu Branham amesema
what goes with being a minister's wife. You don't know what goes with it. It's difficult.
wakati mwingine hujui kile Mungu anafanya juu ya wake za wahudumu.
And I don't want to explain that behind the pulpit, but it's really tough.
Na siwezi kusema hicho nyuma ya mimbara, lakini ni ngumu sana.
Because if I explain that behind the pulpit, many of you might be afraid to marry to ministers next time. So let me just leave it alone.
Kwa sababu nikisema hivyo nyuma ya mimbara, wengine mnaweza mkaogopa kuolewa na wahudumu.
But it's a real tough choice
Lakini ni uchaguzi mgumu
to marry to a man of God.
kuolewa na mtu wa Mungu.
The time you need him most, the time you may need him most,
Wakati ambao unahitaji sana
that when he tells you you have to pray.
ni wakati ambao anakuambia anatakiwa aombe.
The time you think you should have his attention,
Wakati unafikiri unataka kuwa na umakini wake,
that when he tells you you have to fast.
anakuambia anatakiwa nifunge.
And I want to thank also
Nataka kushukuru pia ndugu yangu wa pacha wa thamani, ndugu Ben Achut.
my precious twin brother, Brother Ben Achut, a true sign.
Ishara ya kweli, ishara ya kweli.
A true sign, you see that.
Kaeni.
But the best ministry speaks for itself.
Huduma ya ndugu Ben inajinenea yenyewe.
So it does not need anybody to say anything about it.
Hahitaji mtu yote isemee,
It speaks for itself.
inajinenea yenyewe.
And that's what I like.
Na hicho ndicho napenda.
So Brother Ben, you are a true sign.
Ndugu Ben, wewe ni ishara ya kweli.
But you know, true signs are always overlooked.
Lakini ishara ya kweli mara zote zinakuwa zinapitwa, hazionekani.
So you must not mind if you're overlooked.
Kwa hiyo usijali kama umepitwa hujaonekana.
Because the prophet said, every true sign is always overlooked.
Kwa sababu nabii anasema kila ishara ya kweli mara zote huwa inasahaulika.
But thank God for East Africa, for Tanzania, you did not overlook the sign.
Lakini tunashukuru kwa Afrika Mashariki, kwa Tanzania hatukuipuuzia hii ishara.
You are wise enough
Nyie ni wenye hekima vya kutosha kwamba mtume wa Mungu
that God's apostle could not have made a mistake
asingeweza kufanya kosa wakati aliposema
when he said, the Holy Spirit told me.
Roho Mtakatifu ameniambia mimi.
That was just as good as thus saith the Lord.
Hiyo ilikuwa ni kama tu hivi asema Bwana,
And we will make sure
na alihakikisha kwamba ule unabii unathibitishwa,
that that prophecy is vindicated. It shall surely come to pass.
lazima uje kutimia.
Out of these meetings, God shall begin to magnify
Baada ya mikutano hii, Mungu ataanza kuuisha, Mungu ataanza kuuisha huduma ya Yoshua, kwamba Mungu alimwambia Yoshua, kuanzia siku hii nitaanza kukudhihirisha mbele ya watu,
the ministry of Joshua. Like God told Joshua, from this day, I will begin to magnify you before the people, that as I was with Moses, so be with you.
kwamba kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe.
The same God in Malachi 4, the same God in Apostolic Echo is coming back in the fivefold ministry.
Mungu yule yule ndani ya Malaki 4, Mungu ndani ya mtume anarudi kwa huduma tano.
Hallelujah!
Haleluya!
God himself will magnify the ministry.
Mungu mwenyewe ataihuisha huduma.
Let me see.
Mnaweza kuketi.
Praise God, amen. I thank you, Brother Ben and Sister Sarah.
Mungu asifiwe, amina. Asante ndugu Ben na dada Sara.
You love you, Sister Sarah.
Tunakupenda dada Sara,
What a gallant wife of a minister.
ni mke jasiri wa mhudumu,
Stands tall behind Brother Ben Achut
amesimama vizuri nyuma ndugu Ben Achut na akampa Akampa kila msaada anaohitaji.
and give her the support that you can. We love you.
Tunakupenda, tunakufurahia.
We appreciate you. May God bless you.
Mungu akubariki na akuzawadie.
May He reward you. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
And I want to thank also my brother.
Napenda kumshukuru pia ndugu yangu.
I'm amazed at this young man. I'm amazed. You see that. You don't know him. I know him very well.
Mnaweza keti. Nyewe mumfahamu, mimi namfahamu vizuri.
I knew him when he was a very young man.
Namjua tangu alipokuwa kijana mdogo.
So I knew him as a song leader.
Kwa hiyo nilimfahamu kama kiongozi wa nyimbo.
This is my first time to see this man preach.
Hii ni mara yangu ya kwanza kumwona mtu huyu akihubiri.
I am amazed.
Nimeshangaa.
I said, is this Caleb or is this somebody else? I don't understand. So I have to ask him, I say, young man,
Nilimuuliza nikasema, kijana,
when did you start preaching?
lini ulianza kuhubiri?
Because you preach as if you've been an old-time preacher.
Kwa sababu nahubiri kama umekuwa ni mhubiri wa siku zote.
What?
Nini?
God is great.
Mungu ni mkuu.
These are all signs that God has people.
Hizi ni ishara kama Mungu ana watu.
And you young people, let the Caleb inspire you.
Mimi vijana, hebu ndugu Caleb awahubie nyie.
I knew him his years as a young man.
Kama vijana,
He's always loved the Lord.
hebu mtumikie Bwana.
He's always been a blessing to God's people.
Amekuwa ni baraka kwa watu wa Mungu.
Is an example of what a young man should be.
Ni mfano wa jinsi kijana anatakiwa awe.
So don't waste your life.
Kwa hiyo usichezee maisha yako wewe kijana.
You are a young man. Serve the Lord your God in the days of your youth.
Mtumikie Bwana ukingali bado kijana.
Don't wait for the evil years
Usisubiri kwa siku za miaka miovu ambayo utasema sina furaha katika miaka hii.
when you will say, I have no pleasure in them. God needs your strength now.
Mungu anahitaji nguvu zako sasa.
So that's why I'm excited this morning to see all these young faces at the front line
Ndio maana nafurahi asubuhi ya leo kuona hizi sura za vijana mbele hapa.
for the Kupe Damba. The Kupe Damba.
Ukupenda.